Mtoto kwenda kliniki, kwa hiyo tunatakiwa twende na wazazi wenzetu. Kwa hiyo jiandae tuondoke.
Sasa uko kliniki unaona manake mimi nimekuwa bebeo au mimi daktari, labda nisipokwenda mimi shughuli hazifanyiki.
So umekuwa bebe, wewe ni mzazi mwenzangu na leo ni siku muhimu ya chanjo kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo jiandae tuondoke, sitaki ubishi.
Unajua kuna vitu ambavyo watu hawajui. Mimi mwanaume kaza kutafuta pesa kufanya hivi. Sasa mimi tuanze kuongozana wote tuende kliniki, si ndio?
Hiyo hela mume wangu inatafutwa, lakini muhimu ni huyu mtoto. Leo ni chanjo za muhimu.
Ndio unaposhindaga. Maana unashinda kutwa nzima, kuna mimi nitoke hapa nikashinde kule kutwa nzima, si ndio maana?
Jamani, mliposhirikiana vizuri mkamtafuta huyo mtoto akazaliwa, ndio mshirikiane na kwenda kliniki, sio tena mnaanza kugombana hapo.
Sawa kabisa, lakini nashangaa mwenzangu nikwambia umekuwa mjeuri mjeuri, sijui kwa nini.
Hem, tulia wewe sasa. Haya na wewe umekuwa mshauri wa ndoa siku hizi za watu manake.
Kimenigusa tu hicho.
Mtu amekaa na mke wake wanaongea, wewe hapa kinachokuongelesha ongelesha kitu gani?
Ungetaka hivyo mngekaa chumbani, lakini mmekaa hapa nje mwenzangu, nyumba hata ina mipaka, nakaa kokote.
Yaani ni kweli kabisa anachokiongea huyu. Ungetaka ya mambo yote yasitoke nje tungekaa ndani. Lakini kwa sababu yuko hapa na yeye anahusika.
Anachokiongea cha kweli, si ndio?
Tunatakiwa mimi naye tutoke. Kama leo hivi mtoto ana chanjo, ni chanjo za muhimu, mimi nitaendaje mwenyewe? Kila siku mimi naenda natukana kweli?
Anachosema kweli, si ndio?
Hapana.
Haya, ongozaneni wewe na huyu, bebaneni, haya mwende.
Anayetakiwa mwanamke na mwanaume. Nyie ndio baba ambao mnaibia watoto zenu nyie. Mnashirikiana vizuri kwenda kuwatafuta watoto, lakini tena mkishazaa hapo kwenda kliniki mnaona mtihani. Hapo ndo anapozaliwa baba feki hapo. Nakwambia kwanza kugombana pale. Mimi kama kawaida yangu nikajisogeza kwanza pale kidogo.
Kwani nguo ile ulifua ile?
Nimefua.
Na ile la kwa mama nilipeleka yote ile.
Nimepeleka.
Nilipeleka hana nadai kweli.
Basi nakwambia. Mwanaume asiye juu kwa nini? Kaja juu nakwambia anafoka.
Alafu mpaka mpaka kwa mabadi pale ukapeleka ile Mungu ulipeleka.
Nimepeleka.
Nilipeleka. Hapo sawa, hapo ndio tunaelewana.
Nikumalizie sasa. Mwanaume anakwambia kaondoka.
Kwani wewe unaga story nyingine? Hauna story nyingine?
Jamani.
Au una kazi ya kuzungumzia watu hao tu ni ndoa zao, ndoa mtu ni ndoa yako nazungumzia kitu gani hapa?
Sasa Mungu wangu.
Alafu nimekuleta hapa ndani, sio kama nimekusogeza karibu hapo kaa na mimi Hem, toa kichwa chako kama dafu hapa, unakaza kuzungumzia mtu na mzungumzia mtu na mmewe.
Sisi tunakuwa sisi tutoka nyumbani. Sasa sina bwana toka nyumbani.
Kelele! Pega! Wewe! Napozungumza funga bakuli lako hilo mpwayo.
Yaani kukualizia
Funga bakuli lako napoongea hapa, usinijibishe hapa. Nitakula chakula chako kula mwenyewe zote. Tuzame kwanza kulaga.
kondo.
Wewe nini? Kwenda mbele huko. Inga wewe. Unakaja kukakaa hapa una kitu gani? Tondoka hapa. Kwani nakuhusu nini ndoa za watu wewe? Wewe mwenyewe hujaolewa hapo sasa hapa hata kukuoa nini na kufikiria fikiria hapo. Sababu wewe kwenda hapo.
Basi kama unataka kunisikiliza yupo kunisikiliza, nitamtafuta mwenzangu. Mimi nishanifika kwenye koo, kulivumilia hata siwezi.
Mwanamke kazi mbea, mwanamke aliishi mbea kila siku. Daily. Sasa
Haya, tumwage mchuzi.
gani wewe? Mwanamke wewe. Nakaza kufuatilia maneno ya watu tu hapo.
Tunaekana njaa tena.
Kwani unataka kazi ya kufanya wewe? Wakati Mungu ni una adabu wewe.
Ndugu yangu ulikuwa wapi wewe?
Ngoja kwanza, ngoja. Ulinzi na usalama. Changanya.
Tumegombana hapa, tumechambana kasusa kwanza.
Kweli? Haya, uwanja wako mwaga unywanyi wa udugu.
Nimekutafuta kama hela ndugu yangu. Matukio yanaendelea, wewe haupo. Hao wanaojifanya nyono na mahaba, nakwambia mahaba mahabati.
Tena?
Wamegombana leo asubuhi nakwambia na kutukanana na kuchambana juu.
Wewe usiniambie wewe.
Mimi kama kawaida yangu sikujeka mbali nikajisogeza.
Wa wapi mimi?
Ndio hapo naposhangaa mimi. Ungekuwepo tungeshirikiana kwenda kusikiliza mambo. Mimi nikajisogeza pale pale kama kawaida yangu nikaka.
Wewe tena.
Sasa na mada nikachangia.
Pale pale. Hizi hapa.
Nikawa hapa ya kwao, nikawa hapa, nikanyanyuka nikaondoka. Ila mwanaume yule mba. Wewe naye unanishtua sana. Mwanaume mbaya yule, mwanaume yule.
Eti unywanyi wa udugu.
Nikatoa maneno pale nakwambia mwanamke tena kweli kweli, nikaonekana ninatoa mada za uhakika, nina akili kushinda watu wote hapa duniani.
Unasapotiwa. Unapata support tena hapo hapo tena.
Sasa kumbe vipi?
Kama nakuona unavyotatalika kama marage yanaiva hivi.
Wewe mwanaume nakwambia kanuna.
Wacha hizi hapa hizi.
Imemjia nakwambia ameshipa shingo imemsimama kaondoka. Sasa kumbe vipi?
Wewe.
Yaani nilipoingilia ile shughuli kama ya kwangu.
Wewe pale.
Ile shughuli kama ya kwangu nilipoingilia nitafikiri mimi ndo mke.
Kwa sababu najilaumu na nilikuwa wapi mimi? Mimi nilikuwa wapi?
Kuzurura asubuhi asubuhi kumekuponza.
Lakini wewe na udugu nawe mbaya wewe. Udugu hata kunipigia simu kunivuta kuniambia udugu kuna huku kuna hili huku.
Ndugu yangu kisimu changu nakijua. Kwa popote mtihani.
Ah, sasa maana unatumia cha tochi, unatumia cha tochi udugu ungerekodi hata tukio na mimi niliona.
Mpaka itokee dharura.
Yaani hapa kilo kinafanya pwiku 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 pwiku. Ah, alafu udugu sasa hivi unajua ndo unanifungua masikio.
Umeukosa mengi eh?
Leo asubuhi mimi natoka zangu ndani kwangu chap. Naona wamepishana, lakini ile kupishana kwa kama watu ambao walikuwa wanapeana maneno, lakini unajua kimya kimya. Sasa hawa vipi? Nikawa bado sijapata ile pesa. Sasa hivi nawe ndo unanifungua masikio sasa.
Ndiyo mwenzangu.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Tuwaundie tume. Kamati tendaji watu hao.
Wawili.
Wewe na mimi. Ukilisikia tukio, ukisikia fununu fununu, tunanipigia simu. Tunajisogeza tupate udugu vizuri. Mimi nikilisikia nakupigia simu na kuna message. Udugu, sogea huku kuna kitukio. Ukisogea pale tunapata matukio. Au unasemaje?
Hatari kwa kweli.
Lakini ya mambo sio kupeana kama hivi au nogi.
Kwa kweli ndugu yangu.
Au nogi. Si umeona vizuri?
Ila vya kuiba iba navyo vichochoroni kama hivi vinanoga mwenzangu.
Vinanoga, lakini kwa tukio vyote tumeviona sasa hivi sasa tunakuwa tuna mazungumzo baada ya habari tena.
Tuna ila kwa sizoni.
Umeona sasa udugu, mimi ngoja sasa na nichomoke.
Uli kwanza nitoe kijelo hapa.
Udugu ndo umekuja yaani umekuja kusimamia hapo, ndo umekuja kutokea huko kwenye jelo tena udugu. Asubuhi tena natoa na upepo udugu.
Kwa hiyo ndugu yangu nitoa jelo unaona kazi.
Asubuhi.
Tukishirikiana kwenye ombea, kwenye nini? Na vijelo navyo tushirikiane.
Unanivua nguo tena udugu.
Udugu kazi. Baadaye.
Yaani udugu hadi tena unanivua nguo, mimi unanivua nguo kabisa udugu, unanivua nguo na niacha uchi udugu.
Baadaye we.
Fanya hivyo basi au vipi?
Poa.
Jamani, umbea raha udugu, udugu.
Oyo, Roy. Vipi? Nani analia? Mwanangu.
Ah, Mama Roy.
Kumekucha.
Mama Roy. Basi mwenzio nimetoka huko mbio mbio na viazi vyangu, nikajua bwana mkubwa huyu kalala, nikupe viazi hivi unisaidie saidie kumenya.
Kama kwani wewe una uwezo kumenya mwenyewe mpaka mimi ndo nikumenya?
Ah, Mama Roy. Mimi nimenye viazi wewe upo? Lete mjomba huyo.
Unapomng'ang'ania mjomba sijaona hata hiyo bambino. Yaani wewe maneno mengi hata zawadi ya mtoto yani kibambino 100 si 200.
Ah, Mama Roy wewe. Zungu hilo. Zungu hilo, cheki ninavyocheka zungu hilo, zungu hilo.
Vipi viazi leo unataka kutoa nini?
Kitu cha kiepe.
Kiepe au?
Si unajua mimi sipendi kulaga ovyo ovyo.
Kula vyote kitu gani bwana? Hivi kwanza hivi kwa ajili ya mboga.
Ah, zungu hilo.
Yaani wewe unakula mwanaume unakula kiasi kama hichi kweli? Hichi tule sisi watu wa kike.
Mama Roy kiukweli mtoto huyu. Sidhani. Hivi yule bwana mkubwa ni babake kweli yule?
Unamaanisha nini?
Yaani wewe hata ukiangalia hivi hata rangi fanani kabisa. Yaani babake anavyoonekana aliingia uwanjani akakuta wapinzani tayari wanaongoza goli moja.
Unamaanisha nini?
Yaani kama hakukuta na mimba basi mtoto ulitelekezwa. Sema ndo hivyo tena. Ukipenda boga penda na ua lake, kasema basi ndo afanyeje.
Wewe tena uishi hapo hapo. Yaani usitaki kabisa kuniharibia siku. Umenikuta hapa nimekaa nimetulia, usiniharibie siku.
Sio nakuharibia siku, mtoto muangalie, yani huyu mtoto yani hata afanani kabisa, yani afanani.
Afanani hiyo vipi? Afu wewe sijui upoje. Yaani una vineno vineno vya ajabu ajabu. Yaani na najua kabisa umetoka huko nia yako sio kuniletea mimi viazi nimenye. Wewe umekuja hapo mnange mwanangu na kujua.
Kwanza wewe uone hata mapenzi na mtoto yule hana.
Hebu sikia. Naomba usiniingilie katika maisha yangu, sawa eh?
Hata macho haya. Unaona hata miguu hii. Yule mume wako yupo kama na matege.
Bwana naomba sikuruhusu kabisa. Ana matege na matege, matege wewe unayataka. Mimi mwache mwanangu kabisa.
Hawafanani. Hawafanani kabisa. Wewe muone mtoto mweupe, mzuri, babake yule mweusi kama pua ya mbwa.
We tena ukome, usinitukanie mume wangu, sawa eh? Huyo awe na pua mbwa, awe na pua ya kuku, ndo nimempenda.
Hawafanani. Mtoto mweupe mzuri, babake yule jeusi, jitu jeusi kama ukuta jikoni, mweusi.
Hawafanani kitu gani? Ukuta jiko labda jiko lako ndo chafu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani wewe ukimwangalia tu mtoto, ukimwangalia tu wewe uone kabisa kuna utofauti.
Utofauti gani?
Huyu mtoto na yule hawafanani kabisa. Kwanza hata yani time mwenyewe hata mapenzi na mtoto huyu hana mapenzi hana.
Alokuambia na mapenzi na mtoto ni ukimkuta mtoto kapendeza hivi.
Juzi nimesikia hapa kakugonea kwenda kliniki.
Kumbe umesikia, una uhakika. Kliniki tumeenda na mume wangu tena kanibebea pochi na uba nimeitiwa upo. Sasa unakataa nini? Na wakati wewe umesikia. Bora hata ungekuwa umeshuhudia.
Ndo mke mwema tena unaficha mazila au sio? Mke mwema.
Eh bwana, kwenda umeshakwenda.
Lakini sisi tunayajua, wewe unaficha lakini sisi tunayajua.
Unajua yapi?
Maloi wewe una moyo wewe, una moyo mgumu. Yaani una moyo mgumu wewe.
Eh bwana, wewe kwenda usiniharibie siku sasa hivi. Niache mimi.
Una moyo. Sasa hivi umepungua ni umekonda maskini wewe. Akuhudumie.
Nimekonda hiyo kitu gani? Nahudumiwa vizuri. Wewe ungenikuta hivi nime nani? Unaona kama hivi ninavyong'aa.
Wewe ukuja hivi, ukuja hivi.
Nimekuja hivi, nimekuja. Nilikuja mwembamba sasa hivi nimenenepa.
Umenepa wapi?
Natunzwa.
Umenepa sasa hivi umekonda miguu kama unajiandaa kupiga penalti sasa.
Eh bwana, nitokee mimi. Wewe ushinde. Hebu niache bwana.
Sitaki kuniharibia siku, naomba uondoke. Yani nitakupandishia shetani hilo, yani hamna mtu anaweza kalishusha. Naomba uondoke kabisa, yani usinitibue mambo ya mume wangu. Yaacha. Alafu nishaona watu hapa nyinyi sijui mpoje. Yaani mimi kuishi na yule nyewe imekuwa shida sana.
Ah, sikia basi sikia. Niambie mimi. Yaani niambie mimi, simwambii mtu yoyote, simwambii mtu. Huyu babake yule kweli.
Ah, babake sio yule, babake wewe hapa.
Mtoto sio mwanae, hata macho angalau macho. Macho bwana kama ka vidonda. Kwani afu wewe kwani umeua? Kwani usirudi kwenu wewe? Au wenyewe kwani nyinyi mnaziki nyinyi, yani kwani nyinyi maisha magumu yani ulivyoondoka wazazi wako wakasema alhamdulillah.
Nirudi kufanyaje? Yaani ukiona mwanamke anakimbia kwao, yani anakimbia kwa mume wako, jua wewe mwanamke ana akili.
Ah, basi sikia.
Mtu hutakiwi kukimbia nyumba yako ili aje mwingine aingie. Mimi na banana hapa pana baroi.
Na matatizo hayo hayo.
Hajawahi kunipiga, hamna matatizo. Yaani matatizo unayoona wewe, mbona mimi sioni matatizo?
Yaani mara wewe unaongopa lakini macho yako hata kuongopa hayawezi. Huyu sio mwanae. Yaani yule bwana anaingia uwanjani tayari wapinzani wanaongoza goli moja.
Yaani
Kama sio mimba mtoto alikuwa kashazaliwa.
bwana nenda kila saa unarudia neno moja, wapinzani wapinzani, niache na mwanangu, niache na mume wangu.
Yaani nango kila kadri siku unavyozidi kwenda ndani ule weupe wote unapotea.
Inafifia baridi wewe uone kiali cha hewa hichi.
Baridi wapi? Ziki nazo ziki.
Bwana ondoka, mimi sitaki bwana maneno. Hebu naomba unitoke kabisa hapa. Sitaki hata kukuona. Na kuanzia leo nisitaki hata unisalimie. Kumbe ndo mnafiki.
Mimi mnafiki nasema ukweli.
Nenda bwana.
Huyu sio mwanae. Wewe angalia hata hicho kichwa yule bwana kichwa chake kimekaa kichwa kina mabonde mabonde mtoto yani.
Nenda bwana, usimseme mwanangu.
Kwani mtoto babake kafa?
Mwanangu analia usiku kucha kumbe kwa ajili ya vituko vyako. Kuna kinachokuma nini? Unataka uje ukae wewe? Basi njoo tu uwe mke mwenza au mlete dadako aje aolewe hapa.
Maloi kuja hivyo wewe, Maloi kuja hivyo wewe.
Kumbe nilikujaje?
Sasa hivi kichwa chenyewe kimekuwa kidogo, wigi limesogea mbele kama kofia la polisi.
Sio mbali na nikinga na jua. Wewe unalitaka nikuazime.
Wacha wewe.
Ondoka na viazi vyako. Ungo umepauka. Navaa vizuri, navaa vizuri, ungo ndo hilo.
Udugu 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 udugu. Vipi? Ah, wewe unataka kufanya matukio, chukua huu hapa. Niambie udugu.
Safi vipi?
Kwema bwana.
Nakusikiliza ndugu wangu.
Udugu, udugu na mazito.
Yapi?
Udugu na mazito. Narudia tena udugu na mazito.
Yapi? Bwana, hebu niambie yapi?
Ulinipa taarifa, nikazifanyia uchunguzi taarifa na kurejeshea taarifa. Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Juzi nimekaa na mama nani mama. Kwa taarifa zilizonipa, ule unywanyo ulionipa kwamba mara wao sijui kakataa kupelekwa kliniki, kama mume wake sijui kagoma, na mimi nikaona mara wanapishana pishana, yani hawaeleweki eleweki. Nikasema ngoja nikae naye kwanza ni
Mchimbe chimbe kwanza.
udugu, yani kiukweli nilivyokaa naye, nilivyomchunguza ule mtoto. Udugu, yule mtoto ale ni sio wake.
Sio wake.
Kumbe mwenyewe umeliona hilo. Mtoto mzuri.
Na mtu yenyewe pale alivyo tu kama Mwarabu. Ananichanganya ujue.
Yaani mtoto mzuri, mtoto kanyoka yuko vizuri, mtoto mweupe, babake ile jeusi vile ni. Mimi ndo mpaka nikamwambia yule mkeo, nikamwambia wewe, huyu bwana wakati anaingia uwanjani tayari timu pinzani kwa anaongoza goli moja.
Yaani
Yaani kama kukuta na mimba, basi mtoto alikuwa kashazaliwa ndio ukipenda boga tena, si unajua?
penda na ua lake.
Kachukua mzigo kaweka ndani.
Ila inawezekana kama yule mtoto wa kwake yule mama aliuza mechi.
Au pia yote inawezekana. Lakini mtoto yule kuwa wale mimi nakataa.
Sasa kwa nini asimpelekee baba yake yule mtoto jamani? Kwa nini anatupa tabu majirani?
Yaani mbali na kumpelekea babake, mbali na kumpelekea babake, yule mtoto yule binti wa watu anateseka. Niambia kwani uko umeua wewe, usirudi kwenu.
Ndio hapo tunaposhangaa sisi. Kutupa sisi tena kasheshe kila siku tuyafuatilie tugundue mambo mapya kila siku jamani.
Yaani mtu yani sasa hivi kwanza huyu kakonda, yani kakonda, unajua kaisha. Udugu sasa hivi wewe ni kuchukua hapa ni kusimamisha na ule Mama Loi. Mama Loi yani anaonekana mwembamba. Udugu wenu una supu kabisa umenenepa.
Naonekana nina supu na mimi tena unaponisifia ndo unaponikosha ndugu yangu.
Ala. Tena.
Unanifurahishia hapo tu.
Udugu kaisha kakonda.
Maana alikuja mtu yule dada alitutetemesha watu hapa.
Ah. So yani mimi kwanza ndo alinitetemesha mpaka kuna kipindi nikawa nataka kidogo na mimi si unajua nijidondoshe. Kama ndo hivyo.
Udugu we nawe hata macho uweki panzia.
Ah, mimi tena udugu si unajua. Nikimwona basi naeka kisura cha mapenzi muda wote naamba midomo tu.
Acha kumchukua yule yeji baba hilo haja kuchukua wewe.
Ah, udugu bwana we, anaangalia sehemu na sehemu.
Hata steki hauna bwana.
Sitaki kitu gani? Kwani sitaki zinaonekana hapa? Udugu sitaki zina sehemu zake. Kwa hiyo udugu sasa sikiliza.
Toka huko.
Mwendo wa ushirikiano kama hivi mimi nimeyapata nimekuja kukupa. Wewe tena ukiyapata usininyime udugu.
Naanzaje kukunyima ndugu yangu?
Ukiyapata tena unakuja tunaunganisha udugu. Ah. Supu wewe ni supu, sijui nyama nyama ziko buchani huko. Hapa mahaba tu mapenzi. Si unajua tena mimi mtoto wa pwani.
Bwana eti sichoshani.
Sasa udugu, kama nilivyokuambia, la ya umbea tupeane taarifa. Mimi nimekupa taarifa, nashirikiana au vipi udugu?
Sawa, haina shida, mimi kama kawaida yangu. Yaani hapa muda si mrefu nakuletea kuja kugongea huko ndani.
Unyonywa mtamu udugu. Udugu, unyonywa mtamu.
Sasa pepe.
Hapo na mimi nakupendea hapo tulifichi, unifichi kitu udugu, unanipa unyonywa.
Yaani mwenzako nina matatizo, tena matatizo makubwa. Yaani hata sielewi nifanyaje.
Shida gani?
Shida mwenzangu ni Gerard.
Gerard amekuwa kila siku ananiletea maneno kuhusu mtoto. Oh, mtoto sio wa Roy, mtoto sio wa nani, sio wa nani. Yani nashindwa hata kuelewa yani.
Na ule mtoto sio ukweli anaosemekana, si ndio shoga yangu?
Ndio, yani hayo ni maneno tu.
Hasa kama sio ukweli wewe na usingizi unaukosaje shoga yangu?
Ah, si unajua tena mwenzangu sometimes nao maneno yanaumba. Maana sasa hivi hata mume wangu yani swala la kliniki limekuwa la kubembelezana. Sasa sijui ndo amekutana na watu kwa wanamwambia mtoto sio wa kwake. Kweli yule mtoto hajachukua rangi ya babake lakini wanafanana. Hata kama amefanana mimi, mimi si mama yake, kwani shida inakuwa wapi?
Kweli shoga yangu.
Sasa inakuwaje tena Gerard yani ananikosesha mimi raha? Maana juzi kaja nakwambia kamshika mtoto anakwambia namkagua mara miguu sijui imeenda hivi, sijui babake kitu gani, yani maneno yani ya kuniumiza moyo.
Asa jamani, watu mnapotoka kwenu kule mnaambiwaga mkienda huko msikilize maneno ya watu. Kweli jamani, maneno ya watu mwayasikilize mpaka mfikie stage ya kuachana kisa maneno ya watu jamani. Ah jamani.
Unajua maneno mwenzangu nayo yanaumba.
Kwa hiyo ina maana kuna ukweli hapo katikati shoga yangu.
Hamna ukweli wowote. Ninachotaka tu umpate huyo Gerard kwa sababu ndo nimeona uko naye karibu, atakuelewa. Mimi sitaki tena aje pale kwangu kwa ajili ya kunisakama kuhusu mtoto. Yaani naona kabisa yani sijui mume wangu atakuja yani ataniacha, yani hata si yani hapa niko njia panda yani sina amani. Kisa Gerard. Yaani natamani hata tuame lakini nikiama ndo watu watajua ni ukweli.
Basi tena shoga yangu, wewe kama ndo mamka mwenyewe ndo hayo, mimi nitamfuata tena udugu wangu, nitamwambia tena udugu wangu usiende tena kusema maneno kama hayo. Ila kama ukweli bora tu ungekuwa unasemekana mapema, watu wengine roho zetu zingekuwa zimetulia.
Sasa na mimi ninachoomba tu ndio hicho, unisaidie ndugu yangu, yani ninakuomba yani unisaidie. Nisaidie kuhusu swala la Gerard liishe. Yaani hata wewe mwenyewe ukivaa viatu vyangu ndio tabu, umezaa mtoto kakufanania wewe. Alafu watu wanaanza kusema sema. Kisa tu rangi sijui kitu gani. Mimi najua yule mtoto ni Allen, wala sinaga mambo mengi. Kwa mimi ninachokuomba ndugu yangu ni ongea na Gerard, yani chonde, mimi sitaki. Sitaki kugombana na watu kwa sababu ya heshima ya mume wangu.
Wewe nenda tu, mimi nitamfuata yule nitamwambia. Lakini ukweli nao muhimu shoga yangu.
Basi sawa, mimi nitashukuru, ngoja ni mwai Roy amelala, sijakajifunika kajiwe ndio yakawa hayo matatizo.
Usijali shoga yangu.
Haya, kwa heri.
Ukweli tu muhimu, kama kuna ukweli wowote tu hapo unasemeka. Lakini tena ukiukata ukweli huo, shoga yangu ndio hivyo, tunaendelea kufuatilia tena.
Andrew. Andrew. Umchage. Andrew.
Kwani nani ananiita hapo?
Allen hapa.
Wale ndo nani?
Njoo bwana Babaloi hapa.
Ah. Zima.
Hii habari yako.
Mani bwana nimelala hapo nasikia sauti kwa mbali kweli yani.
Vipi kwako umeme unawaka nini?
Bwana wake wapi umekatika huu mbona muda mrefu tu hapa. Toka yale saa ngapi ngapi umekatika umeme hapo.
Unaona raha kutuweka giza, si ndio? Unaona raha maana yake kutuweka giza sisi. Ikifika zamu yako kuna umeme kila siku unatusumbua.
Kivipi hapo? Mbona unauelewesha hapo kivipi hapo?
Ndio hajawahi kuisha umeme mundani ukaweka kwa wakati. Hata siku moja ndugu yangu. Alafu una michezo sasa hivi, unaweka umeme asubuhi unaisha jioni. Unaweka umeme 1000 unasema umenunua umeme 5000. Si ndio maana yake? Kwa nini unatuweka giza ndugu yangu? Usitupe shida bwana, tuwekee umeme. Na unafurahia sana kututesa. Wewe Andrew. Andrew.
Alafu wewe jomba tuheshimiane, sije kakuja adabu wewe. Tuheshimiane hiyo kitu tuheshimiane. Takana heshima hapo. Yaani unatoka na matulali yako unatoka kwa kwako unakuja hapa kwangu unaniamsha. Nipigia kelele chumba changu mimi hapo nataka umeme. Wewe umekuwa nyanya unakaa kwenye friji.
Kwa hiyo sisi ambao zamu zetu zikifika tunaweka si wapumbavu sana, si ndio? Sasa unaniambiaje nikaigiza? Mimi nimepanga hapa atakiwa nipate umeme, nipate huduma zote umeme, maji.
Kwani haya, ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Leo zamu ya nani hapa?
Zamu yako. Si ndio maana unatumika giza mpaka hivi?
Sasa kwa nini kwa zamu yangu ikaduka hivi kaenda mwezi kapita mwezi labda kaja kuna zamu yako mwezi wa pili nikalipa hapo, unaonaje hapo? Imekaa vizuri hapo.
Yaani kwa zamu yako tukuruke, si ndio maana yake?
Lukeni kwa leo tu hapo. Kitu gani?
Sasa sikia nikwambie, ile staili yako ya kununua umeme wa buku, utaambia umeme 5000, sasa hivi hutakiwi kununua umeme, utakuwa utoe hela umeme, watu wanunue umeme waweke. Sawa ndugu yangu eh?
Ati nawasha kiboloto tu hapo, nawasha kitaa kimoja, nawasha lazima. Sina friji, sina redio, sina deki wala sina TV hapo. Alafu meme ni 5,000. Mimi eti Mwagama ni umeme 5,000. Nikutoa buku mwendo buku toa buku. Yote hiyo ni ya nini hiyo? Mimi natoa buku tu hapa umeme katika basi.
Kucha hiyo.
Hauna umuhimu wa umeme, si ndio?
Sasa
Maana yake huna umuhimu wa umeme, sasa unakuja kukatia huko ndani. Nakuja na fundi anakata umeme unakuja kwako. Si hauna umuhimu na umeme wewe? Sisi tuna watoto hatuwezi kulala giza.
hebu lete fundi wako huyo, atakuwa fundi gani wa kukaanga wa kuchemsha huyo?
Kwambiaje? Sisi tuna watoto hatuwezi kulala giza. Nakuja na fundi na tunakata umeme.
Kwenda velo kwa afu we. Afu nkuone tu na kanyaga hapa. Hebu aje huyo fundi aje tu hapa. Aje alete swali yake hapa afu aone. Tata nielewa Mwagama nani hapa? Unikatie umeme kwa shilingi 5,000. Kama lazimu nini wewe? Wewe kwani ndio mna nyumba hii? Usha kunidai hela kodi wewe hapa. Shendi wewe. Nakaja kuleta swali yako hapa mbele yangu tunalopokea umeme. Ulivyozaliwa ulikuja nao? Kwenda.
Udugu.
Udugu.
Vipi bwana udugu?
Ah, udugu safi. Nimechambua njegere mpaka zimeisha, sijajua kama uko ndani.
Ah.
Laiti kama ningejua uko ndani ningechambua njegere huko kwa story. Maana ninaombea huko. Yaani utamkolea.
Kuna mpya?
Yaani kama wote. Kuna kesi hapa.
Kesi tena? Kesi gani?
Nimeletewa kesi yako hapa na Mama Roy.
Kesi yangu mimi? Anasemaje?
Tabia ya kwenda kumfuatafuata kwake. Sijui mtoto sio wako, sijui mtoto miguu kafanana na nani, sijui mtoto Mwarabu, sijui mtoto mzungu, Mchina, hataki.
Ah. Hebu ngoja kwanza taratibu. Kwa hiyo ina maana ni Mama Rohi kakufuata wewe kaja kupa kesi yangu mimi. Si kama anachota maji kwa chujio tena jamani.
Ndio hivyo tena ndugu wangu. Nikajifanya kwa huyu mtu alivyo hivi, ana tabia mbaya, sijui nini.
Wewe. Wewe Kama nakuona kwa
Mimi huyo. Na nitaenda nitamkanya, sio vizuri, haiwezekani afanye hivi.
udugu mkavu, mkavu.
Wewe jirani yetu.
Mkavu.
Nikakukataa kabisa ndugu yangu.
Kama nakuona.
Nikaambia kumbe huyu ana tabia mbaya hivi, nitamuita mimi nitamsema.
Wacha.
Sio vizuri. Kwa nini afanye hivyo?
Wacha we.
Akati jirani yetu sisi tunakupenda.
Wacha we.
Naenda kumwambia tabia hiyo aache, sio vizuri. Lakini huku namfanya tulia mwenyewe bibi, kwani uongo? Si kweli.
Mimi ndio maana nakukubali udugu. Ndio maana nakukubali.
Analalamika silali mimi usiku na mwanza jirani tu anaonifanyia.
Wacha we. Ah, sasa yule wewe udugu unashindwa kuelewa. Yule pale kama usiku halali kama ananiwaza mimi yule ananitaka.
Wewe na wewe.
Ananitaka.
Yeye kasema hivyo kwa sababu tu wewe unapomfuata unapomwambia yule mtoto sio kwake, sio kwamba anakutaka. Na yeye uache, nitakuchapa sasa hivi.
Ah, udugu yule mimi kanielewa.
Unanijua.
Udugu, tuongee mawili mawili, vinjegere hivyo nimeviona. Na njegere mwenzie mchele. Najua mchele lazima atakuwa usiku njegere wali.
Mwenzangu udugu, naona njegere zenyewe kwenye bakuli tu hapa.
Ah, na mimi sio nichote kidogo vibwabwa na vinjegere kidogo kwenye bakuli ndugu yangu.
Udugu wetu mimi na wewe udugu wa makopa, kwani kana zalani pale?
Udugu wewe, hata kidogo utanichotea bwana udugu bwana, usifanye hivyo.
Nitakuchochea lakini kidogo.
Mimi ndio maana nakupenda udugu wangu. Kidogo chetu mimi na wewe, kikubwa cha kwa wao.
Ndio hivyo tena.
Udugu. Nichotee bwana udugu, mimi na wewe tena. Mimi na wewe hatuzuliani, hatugombani udugu.
Haya. Ni kweli.
Utanistua basi niko ndani udugu.
Poa.
Ah, udugu.
Ndio uache.
Udugu umeletewa kesi uje kusuluhisha kesi.
Uache kwa kweli.
Kesi yenyewe ni kapelekea ngedere.
Utafanya watu waachane mahaba.
Hebu toka hapa. Pita hapa, tukae hapa. Tuongee vizuri hapa. Tunaweza tukaelewana. Nataka tuzungumze vizuri kiustaarabu, nielekeze nijue ilikuwaje. Hivyo mwanamke, kwa nini unataka kila siku mimi niaibike hapa ndani? Kwa nini? Na kwa nini unakuwa hivyo mwanamke wewe? Labda nikukanye kiustaarabu, hapa tukiongea kiustaarabu utaweza kunielewa. Kwa nini? Majirani waone kama mimi hapa nipo tunasaidiwa hapa.
Asa mbona sikuelewi tena?
Unielewe, unielewe. Na hutoweza kunielewa kwa sababu ninachokifanya ukielewi.
Sikuelewi.
Wewe ile duty nilikupa bei gani?
Si unilipa 10,000 ukaniambia nyingine ya kula. Nyingine umeme, nyingine ya kula.
Ulipeleka umetoa na umeme.
Sijatoa.
Kwa nini hujatoa hela umeme wakati nimekupatia? Hapo ndo kuna ugomvi hapo.
Kwa nini mmetoa hela umeme wakati nimekupatia hela umeme nakuja kugongewa hapa hela umeme hapa nadaiwa hela umeme kama mtoto mdogo naanza kuongelewa kama mtoto mdogo hapa. Kwa nini?
Sasa mimi nilikuwa nadaiwa hela mchezo,
Unasemaje wewe?
sasa mimi hela mchezo atanisaidia nani?
Wewe hela yangu. Hela yangu toka lini hela inachezwa mchezo wewe? Ulishaona dunia ngapi hela inachezwa mchezo?
Sasa mimi atanipa nani hela mchezo? Wewe si ndo mume wangu.
Yaani kumbe nina kazi ya kuaibishwa ndani hapo, leo jomba ameniita hapa na kazi ya kuniongelesha hapo. Watu wote wananiangalia mimi sijatoa hela ya umeme. Kumbe umeenda kucheza mchezo huko kweli. Hela kweli usha.
Sasa mimi hela mchezo nitamuomba nani?
Wewe wa dunia ngapi wewe, dunia ngapi wewe? Mchezo gani huo unacheza unarusha hela juu? Alafu inapotelea kwa hewani.
Sio mchezo huo. Huo mchezo tunampa kijumbe anatuwekea afu siku anatupa.
Kumbe mchezo gani?
Yaani hapa siku kana mimi namiliki mamilioni yangu hapa. Augusi hata mia yangu. Wewe unanifukia fukia mimi kisa tu hela mchezo.
Ah, kumbe ule mchezo unapeana peana afu mnapeana mnasaidiana bwanake.
Ndio.
Sasa ungeniambia hivyo. Mimi nikajua nachezea mchezo na ushausha juu afu inapotea huko hewani. Wewe tungegombana kwa unapokea lini hela?
Mimi napokea hapa wiki ijayo napokea mimi.
Na sasa elfu yangu utailipa hiyo. Tushamaliza hapo. Wewe mtu unakuja unaenda kucheza mchezo.
10,000 yako nitailipa hiyo vipi? Mimi vitu vyangu vingine unanilipa. Mimi vitu vyangu vingine unanilipa. Na mimi utalipa usingizi wangu. Kwa sababu si unasumbua usiku unaniamsha, utanilipa usingizi wangu.
Ah, wewe una jibu wako wewe, usiniambie. Unaenda wapi?
Toka hapa. Naenda zangu kwa Mafatuma huko.
Kama Mafatuma kwanza ni maji ya kuoga hapo kwa Mafatuma kila siku, kwa Mafatuma kukicha, kwa Mafatuma kila siku, kwa Mafatuma. Weka maji ya kuoga kwanza nikaoga hapo ni
Yaani bomba liko hapo tu mwangu mpaka nikukie maji ya kuoga.
weka maji ya kuoga acha kinga kwa hapa wewe.
Naenda kuweka lakini sikuiti.
Mke huwa anafungua milango kweli. Yaani unaambia cheza mchezo hela. Sasa atashika adabu moja tu. Fanya mtoto hapa.
Makiboja. Na asubuhi huko. Natoka ni. Wow. Ah, bwana. Masongi yote maburudani yote bwana. Bwana umelala kweli wewe?
Niko mbali kweli ndugu yangu.
Acha mawazo bwana. Au jala bwana. Maana asubuhi na kuipitisha kavukavu vipi babangu asubuhi ipite kata. Haipendezi. Na mimi nikakaa ndani huko nimeona joto joto nikasema nije hapa bwana kwa ndugu yangu. Wakati mimi naweka vitu kabatini hapa, wewe unanisindikiza sindikiza na story. Vipi bwana? Mamzungu hayupo nini?
Ametoka na mwanaye.
Mwanae. Kumbe mwenyewe unajua kwamba yule ni mwanae sio mwanao, unajua eh? Sawa. Sasa. Alini? Ila ndugu yangu wewe, ingekuwa unaishi enzi za manabii, tungekuita wewe mtenda miujiza. Kwa sababu umechanganya black white, black white, black white. Eh? Ale ni wewe mbaya wewe, umechanganya. Mage mkate. Baba mzungu, mage mkate. Hapo mkavu, hata unizuki. Mkavu ni mkavu sana. Una moyo? Mimi singeweza. Mimi. Kai. Yaani roho yako ni nyeusi kama mwenyewe ulivyokuwa mweusi. Mimi nisingeweza. Mimi? Hapana. Why? Bala lake hilo. Vipi lakini maisha yanasemaje? Yamekuuma. Yamekuingia. Na bado. Nitakutia ndimu wewe, nitakutia ndimu mpaka basi. Mtoto wa kiume unakuwa mpumbavu pumbavu, unakuwa bwege bwege bwana. Mtoto unamuona kabisa mtoto kazaliwa mweupe. Mtoto katoka yani mtoto yani wewe baba mweusi ti, mweusi yani ngozi jeusi ili kama buti la mgambo. Bado tunaenda kumng'ang'ania mtoto, tunamng'ang'ania mtoto wa nini? Timua mwanamke, timua. Na bado, yani bado. Kolabo la watu wawili. Mimi na Tabu. Mwanamke mpaka anaondoka yule. Shenzi kabisa.
Haya, mlete sasa.
Wa kiume wewe usipende ukakaa na mama.
Kwa sababu mtoto wa kiume akae na mama sio?
Ah, anakaje na mama muda mrefu. Wa. Mashallah.
Mke wangu, unajua mimi na wewe sasa hivi tushakuwa wazazi.
Kama tushakuwa wazazi ni vyema tukafahamiana, yani tukajuana kama tunavyojuana, yani tusifichane kitu mke wangu. Hivi hamna kitu chochote ambacho mimi sikijui wewe unanificha? Tamani kuniambia, umekosa nafasi ya kuniambia.
Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho nakuficha mume wangu. Na unajua kabisa mimi siwezi kukaa na jambo, sijui nijitembea, sijui nijite kitu gani. Yaani nikiwa na kitu chochote lazima nikwambie.
Hata kama umeteleza hivi mke wangu, wewe binadamu unajua hujakamilika. Hata kama umeteleza ukaona bwana nikimwambia Allen hivi, anambie tu mke wangu. Jua mimi nakupenda, sawa? Kwa hiyo unatakiwa uniambie kama umeteleza nitakusamehe mke wangu. Ama chochote kweli unachonificha?
Mume wangu, kama ulivyosema unanijua mimi kuanzia mwanzo, unajua kabisa mimi siwezi kukaga na jambo. Mimi nikiwa na kitu chochote nakwambia, yaani hamna, yaani hamna, yaani sidhani, labda ujaribu kukumbuka. Hivi kwa nini kwanza yani umekaa mpaka ukafikiria uniuze kitu kama hicho kwamba labda mimi nina kitu ambacho nakuficha wewe?
Hamna, nimeuliza tu mke wangu, si unajua? Kwani vibaya mimi kukuuliza?
Ah, sio vibaya lakini ndio hivyo unanisikitisha.
Baba huyo. Mwangalie mama.
Ila kiukweli kabisa nikikaa nikiangalia hamna jambo ambalo nakuficha wewe mume wangu. Ukweli.
Oi, muona mama? Mama. Mama. Ah. Ti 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 ti. Wewe naye kukaa na baba tu ushaharibu eh? Wewe, oi. Mke wangu nenda kamlete pampers.
Ah, hiyo pemba si wewe umetoka kusema hapa mtoto asikae na mama.
Ah, kashaharibu.
Mtoto wa baba. Tatizo lenu nyinyi hapo wa baba, mtoto akiwa msafi wa kwenu. Akisha nani hivyo mnatuleta sisi. Wewe nenda kambadilisha vipemba si viko pale pale kitandani.
Jamani.
Badilisha mwenyewe.
Umeharibu. Baby.
Yangu. Unapika nini mle?
Pale nachemsha viazi.
Viazi batata.
Ah, viazi vitamu.
Alafu nakutia nazi kidogo.
Hamna hata cha nazi kwa chungu chungu. Nazi usahau shoga.
Mimi utanipa kipande hapo nikonje.
Haya, usijali. Karibu ndugu yangu.
Asante. Hebu nipe kidogo mtoto nimtie suna kidogo. Pate baraka zake.
Sio una tatizo yenu wewe kila siku umeniahidi, oh nitakuletea zawadi ya mtoto mpaka mtoto wewe sasa hivi tuseme sijui anatembea.
Shoga yangu nitanunua. Nitaleta zawadi.
Wewe sio wa kumnyima mtoto hata kibambino.
Nitaleta zawadi.
Kweli tabu baili gani?
Toto hili Mwarabu huyu.
Kafanana naye sio wanavyofanana rangi wote wazungu.
Huyu Mwarabu. Muangalia.
Muangalie maana mpaka mtoto anakuwa mkubwa.
Jamani. Mtoto. Yaani mtoto umefanana naye kwa kweli, hapana.
Sasa Tabu, mtoto ufanana na mimi na kumvua nguo inakuwaje?
Hapa kiboko. Mimi nilikuwa namwangalia tu mtoto mwenyewe hata kuvaa soksi hataki.
Hebu nipe mwanangu.
Mtoto huyo mama.
Ah. Kwa mimi kufanana na mtoto kinachofanyia unamvua soksi ni nini?
Namwangalia tu shoga yangu. Yaani mimi hapa nilikuwa ninahakikisha.
Tabu. Tabu ninavyokukubali na unaanza kuleta tabia za Kiswahili, si ndio?
Hujanielewa tu shoga yangu.
Yaani vituko ndo vile vile alivyokuwa amenifanyia Gerard. Mara sijui kimguu, mara sijui vitu, na wewe umefikia hatua ya kumvua mwanangu.
Mwarabu huyu.
Ah, nipe mwanangu.
Yaani nilikuwa, yaani mtoto hajafanana na kucha, kidole, nywele, uso na baba yake.
Kwani wewe kinachokuuma nini Tabu? Mbona unataka kuniletea tabia za Kiswahili? Unajua jinsi gani nilivyokuwa nakukubali? Kila mtu anayekuja tatizo mtoto, mtoto.
Mtoto huyo Mwarabu.
Kwani mtoto wangu ana shida gani na nyinyi lakini?
Yaani mimi hapo wewe hujanielewa, shoga yangu, wewe hujanielewa.
Sio, ila shida nini?
Mimi nilichokuwa nasema huyo mtoto kafanana na wewe copyright, hajamkopi babake hata kitu kimoja.
Mwache afanye na mimi si mama yake.
Yaani hajamkopi kucha, kidole, mguu, uso, rangi, nywele, chochote cha babake hajachukua. Yaani umempiku babake.
Kwenda bwana yeye mwana kwenda, hebu ondoka Tabu. Tabu sitaki kuniuzi.
Shoga yangu ndo ananifukuza.
Na ushoga yenyewe uishe tena hapa kwangu nakupiga marufuku.
Ushoga kazi.
Na nitakutafutia mtu kabisa upige marufuku kama ulivyompiga mwenzako yule Gerard. Wewe na Gerard kumbe kitu kimoja, si ndio? Sasa shida nini?
Huko umefika mbali shoga yangu. Mimi nilikuwa namsifia huyo mtoto. Yaani wewe hujanielewa.
Unamsifia mimi sikatai kumsifia. Kwa nini ndo mvue mtoto mara umevua kikofia mara visoksi?
Sisi nilikuwa namhakikisha shoga yangu.
Hii action ndo ile ile alonifanyia Gerard. Mara miguu sijui imekaa hivi sijui kitu gani. Naomba uondoke.
Shoga yangu hujanielewa.
Naomba uondoke, ushoga siutaki na wewe. Naomba uondoke Tabu.
Ushoga kazi shoga yangu.
Ni kazi kweli kweli.
Shoga yangu yani mimi hapa ni yaani hapo mimi shoga yangu sio hata kunifukuza.
Tabu wewe wakuja kunifanyia mimi vitu vya ajabu kweli?
Ila mimi tu nilikuwa namsifia huyo mtoto.
Mtoto unamsifia wapi wewe?
Wewe ujue tu.
Una mambo ya Kiswahili.
Yaani mtoto umebahatika.
Na kama sikiza, kama umetumwa uje mloge na kwambia hivi vilogo vitakurudia wewe Tabu.
Huyo mtoto umemzaa Mwarabu na mimi Mungu anibariki na ule Mchaga wangu.
Nenda bwana wewe, kazi kujiona keki kisa unapambana na sugar.
Nizae mtoto wa Kiarabu.
Kwa hiyo wenzako si unatuchukulia sisi naniliu.
Mtoto Mwarabu huyo shoga yangu.
Afu keki. Mwache awe bwana.
Yaani mimi namuomba Mungu na mume wangu ule ule Mchaga nipate mtoto Mwarabu.
Ondoka bwana Tabu. Tabu.
Basi shoga yangu.
Sitaki kuleta ujinga. Oh, naomba viazi matata sijui na nini unaweka vinini vinini, kumbe mtu unakuja hapa unakuja kunisakamia wanangu. Yaani watu wa mtaa huu sijui wakoje. Bora yao mimi niachane na mume wangu. Kila mtu anayekuja hapa mtoto mtoto. Yaani najuta hata siku moja.
Muda mrefu. Na umeweka wapi wewe unahamishaje? Wewe unahamishaje nani yangu unahamishaje sindano yangu na uzi wewe?
Unataka suvai nyingine?
Hii ndio wangu unaoipenda hapa. Nini nyingine kitu gani wewe? Ile nguo zingine za kanisani zile. Toka toka tuna vaa vaa.
Bwana wewe, ngoja nikwambie kitu mume wangu. Hivi unajua yule mama Roy yule, huyo mpangaji mwenzetu, inasemekana yule mtoto mwenzangu sio wale.
Kivipi?
Wewe muone yule mtoto wa Kiarabu Arabu na yule baba mweusi vile. Kazaa toto la Kiarabu, mwanaume mama yule kama unavyomuona.
Lakini mimi nasema mipango ya Mungu hiyo.
Mipango ya Mungu mwenzangu tuzaa watoto wa Arabu na sisi tupate tu watoto wa Arabu.
Nasemaje?
Mimi nataka nizae mtoto Mwarabu. Si Mungu tu atatugaia na sisi.
Sasa sisi tuna mtoto wa alafu wewe. We. Uheshimu hapo, usilete masala.
Asa
Usinichekee onyo nake nyam kawinyi, mnaweza mkafanya kweli huyo. Mnaweza kweli ukaletea Mwarabu hapa au mzungu hapa. Wewe.
sasa si inakuwa mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu kitu gani yule mtu unaona kabisa kapigwa yule? Yule mtoto. Yaani mtoto mweupe pe, alafu mwanaume mweusi wapi na wapi unafikiri mwanayo? Sema tu mimi nakugunia ndani hapa siwezi kumwambia yule mwanaume mwenzangu atanichukulia mimi ni mbea. Sio kama wewe. Wewe kitu kukai kuanza kuongea ongea tu hapa.
Ai, mimi mwenzangu kieka rohoni aka sitaki mwenzangu. Kwa nini nife na kiroho papo na kitoa mwenzangu mapema bila kuchelewa?
Yule mwanamke yule alokuwa amezaa naye yule anasema mtoto wake yule. Yule mwanamke mjanja mjanja kweli yani. Ukimwangalia hivi usoni macho yake kabisa naona huyu takuwa amemsingizia tu yule jamaa yule.
Eti.
Alafu jamaa anahudumia kweli. Yaani ndio ungekuwa mimi pale mimi nisingekubali kwako wewe.
Ndio maana hata mimi ushoga naye sitaki. Mwenzangu asije akanifanya nikazaa mtoto wa Kiarabu bure.
Kauni wewe. Maana muda wote
Oh.
yaani wewe mbangu. Wewe. Huu samaki umemla?
Sasa anasubiri nini?
Unasemaje wewe?
Anasubiri nini?
Wewe samaki umemla huyu? Eh?
Nimemla.
Sasa samaki unamlaje yule wakati atakiwa upikie ugali leo?
Jamani, samaki wa jana kiporo kweli jamani, nisile.
Haijalishi.
Oh.
Kama tulishaongea kwamba huyu samaki mwingine tunamla leo, huyu mwingine tunamla kesho. Tumempika mboga. Kwani ya tumekubaliana leo tunakula samaki mmoja, kesho tunakula samaki mmoja. Haya wewe umekula samaki huyo, alafu tupike.
Mimi mwenzangu maisha haya bajeti siyawezi. Kitu nakiona nakitaka nisile, niache nile bwana, mimi ninenepe.
Sasa ngoja niondoke hapa nikale mbuzi wangu Katoliki na bia zangu mbili nione utapiga miayo mpaka useme kinini hapa.
Kwani si unanunua mboga nyingine mimi yote ile kwa ndani kwa unashindwa kununua mboga nyingine?
Miela yote wewe mtu samaki nimeweka samaki hapo unamla peke yako unamla wote.
Nenda kanunue kuku baby.
Unakula hapa.
Baby nunua kuku eh.
Sasa hapo hapa unaita baby baby hapo baby hapo.
Sijui niende wapi hapa.
Mimi mtu mzima na akili zangu timamu hapa, naita baby naita nini hapa.
Kwa mwanangu si unatoka?
Naondoka sasa, subiri nini hapa?
Ah, mimi naenda hapo mara moja basi.
Naenda wapi? Wewe uende huko afu uchelewe kurudi hapa ndio utajua mimi tena.
Mume wangu. Naenda hapo kwa mama Asha bwana wewe. Ah.
Nenda kwa mama Asha huyo afu tuone kama ukirudi kuchelewa hapa.
Ah, bwana sichelewi baadaye. Sio kwamba jirani yangu nimekuita huku nataka nimekuita tu nikwambie ukweli. Upo? Sisi wanawake tunajuana tabia zetu. Isije ikafika wakati hapa mkapigana mapanga sijui mkafanyaje, tukachukua tena na majirani tuende huko kwenye kesi zenu, hatutaki. Upo? Siku zote mwanamke ndo anamjua mzazi mwenzie. Kwa sisi hatutaki kabisa kuingia katika kesi zenu. Mimi nakwambia ukweli. Sikudanganya kabisa, siwezi kumsingizia mimi yule. Mimi nina mume wangu na yeye ana mume wake. Yule mtoto angalia baba. Muulize mkeo vizuri, yule mtoto babake nani? Nisije nikafana rohoni mimi hapa nikaenda kwa Mungu nikaanza kuulizwa, vipi ile mbona kulisema duniani yako? Sitaki. Nimelisema mapema. Sawa jirani yangu, nimemaliza.
Ah, udugu. Udugu we.
Ndugu wangu.
Kweli alikuwa wangu lakini sasa sinaye.
Alalala.
Aliwezi penzi langu nimeshaachana naye.
Alalala.
Bora niwe peke yangu, yamenishinda mambo ya. Ah, udugu we.
Ate amtakae matunda yangu heshima.
Aha. Wacha we. Parara.
Ande amtakae kwangu mimi nimekoma.
Oh, basi udugu tumalize uondo.
Ndugu yangu we.
Yaani udugu sio unywanywa. Si hata tukifungua begi udugu tunauzwa.
Kwa kweli tuko vizuri.
Sio unywanywa tu.
Kamati yetu inatenda kazi vizuri. Ndugu yangu, kwanza wewe nifunge maji. Maana
Sasa unabidi ujaze na mimi nijaze dumu langu hili.
tunaongea kwanza, tunajaza maji.
Una mapya. Udugu una mapya.
Sasa kumbe bibi, ushanijua ndugu yako nilivyo. Nikiwa na kitu kinaniwasha.
Haya, tunafunga bomba, tunafungulia unywani. Nipi?
Ndugu yangu wewe. Uliponiambia habari ya ule mtoto, nikasema hata nikahakikishe mwenyewe. Kwa hali ya macho kujionea mwenzangu.
Wewe. Kona umeenda?
Sasa kumbe vipi? Nimeenda na kumbe nimemshika na mtoto mpaka socks nimemvua niangalie mguu.
Udugu mpaka soksi kabisa, soksi.
Mpaka socks niangalie mguu, labda rangi hajafanana naye basi mguu kachukua babake.
Kwa umeangalia vidole, kucha.
Hamna ndugu yangu, hamna kabisa. Nikavua mpaka naniliu kichwani, nikamtoa kofia nimwangalie. Labda kile kichwa basi kile hata kile kichwa nini lilivyokaa kaa.
Hii ndio kwa sababu babake yule kisuri chake na mabonde mabonde.
Hamna. Yaani afu ana nywele za figa. Sio kispoti. Yule mtoto kiboko. Yule mtoto sio nchi ndugu yangu. Likanikereketa nikasema hapa nikirudisha kwa ndugu yangu hivi hivi tu kavukavu haliwezekani. Nikamtafuta na yule mwanaume.
We. Hebu ngoja kwanza udugu. Mbona kama sasa hivi unavolekea kama unataka kunizidi sasa yeye level za unyonya.
Sitaki masiara na kazi zangu.
Mpaka mumewe.
Sasa kumbe vipi? Nikamtafuta yule mwanaume kwanza, nikamwambia hebu njoo kwanza hapa.
Kwa mwambie kabisa twende tukaongee.
Sasa kumbe vipi? Nikamwambia hebu njoo nikwambie mambo kwanza.
Ah, we kiboko.
Nikamwambia yule mtoto sio wako tena, nikajifanya yule shoga yangu kweli kweli.
Hiyo kwanza, hiyo ilikuwa wapi?
Namjua mpaka siri zake.
Hiyo ilikuwa wapi?
Nyuma kule. Mkewe asituone.
Wewe tena.
Sasa kumbe vipi? Nikamwita yule mwanaume njoo kwanza. Mimi yule namjua shoga yangu. Mpaka chochoro za gesti zote nilikuwa namsindikiza.
Tena.
Yule namjua vizuri, kwa angalia mtoto sio wako baba. Mwanaume aliloa.
Mbui.
Kaloa nakwambia jasho mpaka la unyayo lilikuwa linamtoka.
Maskini.
Shoga yangu acha tu ngoja nifungulie maji yangu mimi. Nisije nikaharibu ndoa za watu na za kwangu zikaharibika, nataka nimpeleke mwenyewe kakoga.
Ila udugu nikwambie kitu. Yaani msimu mwaka huu yule Allen asipomfukuza mkewe hapo na kitu. Kutakuwa kuna kitu. Na hicho kitu mimi nitakichunguza tena kitu gani, lakini yule mwanamke lazima aondoke.
Na wewe atakushinda.
Unadaje mwanamke? Udugu hadi mimi tena na mimi tena.
Ya atakushinda ndugu yangu.
Yatanishinda na mimi tena udugu.
Ngoja mimi nikabembeleze penzi.
Ah, vibaya hivyo udugu. Mimi tena nishinde.
Ndugu yangu.
Ah, udugu we. Ndio penzi limekwisha tena.
Unatoka wapi? Unatoka na kanga nje unaenda kuzunguka sababu unatoka na kanga nje. Toka na kanga nje. Unatoka na kanga nje. Kwanza toka na kanga nje.
Fanyia hivyo lakini jamani, kwa nini?
Toka, toka, toka kwenu, toka kwenu.
Kwa nini mimi? Nitaumizana bwana.
Toka. Wewe toka, unatoka na kanga nje.
Kwani si nimekwambia nimeenda hapo tu mara moja, mbona unanifanyia hivyo sasa?
Yaani wanawake wengine makabila mengine sio yakoje? Yaani unamwacha mume wako hapa ndani hapa unatoka na kuzunguka zunguka huko unaenda kusambaza umbea huko. Unatoka hapa saa 12 unaniacha mume wako nipo ndani hapo, ndani hapo. Hapo umevaa tango ndani hapo.
Nimevaa sivyo, nimevaa vizuri.
Kwa hiyo unaona hiyo vitanga hapo hapo unadanganya unaenda kusambaza upendo huko unaenda kutembeza mtendo umbea. Hapa tumekaa kuleta umbea hapa. Ulipika chai? Wewe subiri hapa. Ulipika chai wewe?
Niache bwana, mbona unapenda kunifanyia hivyo?
Ulipika
Nakuwa kama mtu ambaye sina uhuru.
Ulu kitu gani ulu gani wewe unataka ulu gani wewe? Mtu umelala ndani. Umeamka hapa fumu. Kafumuka kaenda huko kwa mashoga zako huko. Na kanga umevaa kanga moja tu unazunguka mtaani na kanga moja huko. Si ujinga huo. Nitakutimua uende kwenu hapa. Yaani mwanamke ambaye atumia akili kabisa. Na kitu mambo vizuri leo. Eti unatoka hapa unaenda kutembea nje hapo kwa nani tu hapo. Anakuhusu. Nashindwa kukaa ndani. Naongea wewe. Jinga wewe. Babu moja tabia kuvunja makofi zaidi hapa. Nani anakulipa wewe? Kuna mtu anakulipa? Kuna mtu anakulipa hela? Toka nje kwenu. Nenda. Jinga wewe, babu sio kwa na kitu. Nenda.
Wewe, hebu rudi hapa.
Unaenda wapi?
Niache bwana, niache wewe, unanifanyia mimi kama sina kwetu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nina hapo kwetu, sio kama tena nimekuja kukaa nawe mimi kwetu sina.
Alafu wewe kumbe unatumia udhaifu wangu wewe kwa sababu nakupenda. Ndio maana na sikuachi. Jinga mmoja wewe, ngoja. Na tasi la wewe mwanamke mtasi la wewe unatazama macho yako. Wewe una adabu. Na hapa utoki mjinga wewe babu. Jibu swali moja hapa.
Na wewe nimekuita hapa chochoni tu kwa sitaki mtu yote ajue kitu chochote kile mke wangu, sawa?
Nina jambo linanifanya mimi silali, sili, yani na jambo linaniumiza sana kwenye moyo wangu.
Jambo gani sasa uniambie, mbona unataka kunichanganya akili?
Nakupenda mke wangu, naomba uniambie ukweli kabisa. Usijaribu kunificha hata kitu kimoja tu.
Sasa nikwambie ukweli, ukweli gani? Yaani kuhusu nini? Mbona tena unataka kunichanganya?
Roy, hivi Roy mwanangu kweli mimi?
Sasa siku zote hizo tunaishi baba Roy, leo ndo nakuja kuniuliza swali kama hilo kweli? Ndio, Roy ni mwanao na wewe ndo baba yake.
Sasa mbona huku watu wote wanajua Roy sio mwanangu? Ninapopita unajua sasa hivi mtaani paka naitwa Baba Mwarabu.
Kwa nini wakuita baba Mwarabu kinachokuchanganya nini? Kisa ile rangi ndio imewachanganya wa majina. Kwa hiyo mume wangu wewe siku hizi unasikiza maneno ya watu, si ndio? Kwa ni vibaya mtoto wenu kuwa na kirangi kama changu?
Kama umeteleza unaniambia tu mimi nimeteleza hapa na hapa.
Kwa hiyo uniamini, si ndio?
Unajua binadamu sisi tunakosea mke wangu.
Uniamini?
Hapana, nakuamini.
Uniamini sasa hivi unaniona mimi muone. Kweli wa kunitoa huku mtoto wangu kuja kuniuliza mambo hayo, kwani mbona unanifedhesha lakini?
Kaendelea na shughuli zako.
Mimi sipendi bwana.
Udugu, udugu. Ah, udugu unalala mpaka mchana leo. Udugu. Au katoka huyu. Udugu. Wetabu wewe. Udugu. Ah, wewe unalala mpaka mchana bwana. Hebu toka ndani. Tego wapanya kana satema. Ah, salama tu baba, salama. Salama.
Wewe nani?
Mimi. Yaani mimi ni kama yaani wewe yani kama mimi yani.
Yaani wewe jina lako nani? Jina lako ni nani?
Yaani mimi hapa mimi. Yaani kama rafiki yake yani
Hapo mpaka unakuja kugonga hapa kwangu unaita ndugu ndugu. Unaita naita ndugu hapa.
ndio mwenyewe nashangaa. Mimi nashangaa.
Nilikuwa nataka na
Salamu tu yani nimepita tu nimsalimie yani jirani yani si unajua ujirani mwema, jirani.
jirani. Wewe Tabu.
Tabu tabu.
Wewe nitie. Ili zungumze naye vizuri hapa nje.
Ah, wewe si mkewe, kwa hiyo ni wewe kama Tabu tu.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe nimekusalimia sasa.
Kuitia hapa mzungumze sababu wewe unakuja kukuja Tabu.
Kwa sababu nimekusalimia wewe yani wewe ni kama Tabu.
Hamna shida, nakuitia tu, hamna shida. Wapo.
Sawa basi hamna shida.
Lakini tena jirani, unajua takiwa kama unapenda kufuatilia fuatilia watu hivi, unakuja tu hapa unazungumza tu, unagonga milango ya watu basi. Basi kwa sababu umegonga milango ya watu umesumbua watu ndani. Ngoja nikuitie Tabu. Sawa. Wewe ukaofa hapo kwako. Sawa eh? Hapa kwako nyinyi na Tabu nyinyi si ndugu.
Kweli eh?
Eh, kwa ngoja nikuitie hapa mzungumze tu kwa pamoja.
Eti eh?
Sababu mtu unapojua unapotembelea mtu mnatengeneza kidogo undugu fulani hivi.
Sana na mimi ndo maana nikaona nije nimsalimie. Basi haina shida niitie.
Basi subiri hapo.
Haya baba.
Wala usiondoke kwanza. Kuna mgeni hapa anataka kuzungumza na wewe. Yuko wapi? Hapa.
Bye.
Subiri, subiri. Subiri hapo. Fika.
Ah, baba.
Kwanza.
Andrew.
Wewe kitu gani wewe?
Njoo basi kwanza.
Nashikaje mtu kiuno hapa? Unamshika mtu kiuno. Naelewa unajua zilipo wewe. Bali yako.
Salama ndugu yangu.
Vipi?
Ndugu yangu dunia. Dunia ndugu yangu maisha unajua wakati tunakuwa tunaambiwa kuwa uyaone, mimi nikajua magorofa raba na magari ya thamani.
Kumbe mjua mjue.
Ndugu yangu mtoto wa kiume nashindwa, sioni hata raha ya kukaa nyumbani kwangu. Yaani sina amani hata kurudi.
Kivipi hapo?
Yaani hata nikipita huku mtaani huku naona aibu, unaona niko uchi ndugu yangu.
Sasa kwa nini? Tujiulize hapo, kwani kuna mtu anayekutisha?
Yaani ndio mimi unanijua vizuri ndugu yangu, sawa? Na mwanangu unamjua vizuri na mke wangu unamjua vizuri. Hivi unavyoona mwanangu pale sijaibiwa kweli mimi?
Mtoto wa kiume unataka zungumze unyoke straight. Unyoke ujulikane unazungumza kitu gani? Zungumza. Kama umetaka ushauri kutoka kwangu mimi nitakupatia mshauri hapa. Kwa unataka uzungumze kitu ambacho kinachoeleweka hapa. Una tatizo gani? Tatizo ni nini? Kusaidia wewe mtoto wa kiume wewe ambao hujui.
Unajua hata majirani wote wanasema, unajua ukikaa sehemu watu wanazungumza kwamba nimeibiwa sio mwanangu.
Kweli? Hata mimi najiuliza hapo. Kwa nini mtoto amekuwa mweupe pe? Alafu baba ndio mweusi ti? Nakuaje hapo?
Lakini haya ndio majaribu haya. Ndio majaribu toka enzi za enzi zetu, enzi za watu warefu wale. Pita hapa mtu unakuta mtu mrefu hivi, majaribu aliyapata. Unamjua wewe Ayubu wewe? Ayubu unamfahamu wewe? Kwenye maandiko. Ayubu alipata mapele mwili mzima. Akawa ananuka. Na marafiki wake wote wakamtenga. Lakini kwa maajabu ya Mungu, kwa sababu alijua Ayubu ni mcha Mungu kuliko watu wengine wote na ana imani, alimsaidia. Lakini mkewe mwenyewe alimkana, akamwambia Ayubu, kwa nini usiweze kumkufuru Mungu wako upate kufa? Lakini Ayubu alishikilia na imani yake ile ile, akapona. Na wewe vumilia. Kwa sababu unasema mwenyewe kwamba ulikuwepo macho, hakuna mtu aliyekuibia. Vumilia. Bwana moyo. Bwana roho ya, Bwana roho ngumu kweli kweli, usisikilize maneno watu. Na kama unaona watu wanakuzinga hapa mtaani hapa, wanakuelewa kwa kuelewa kuhusu ule mtoto. Ipige mkologo. Paka kololati uone. Na kwa mweupe pe. Unafanana ule mtoto. Alafu tuone hapo. Hakutotokea problemu yote hapo. Alafu mtoto ana macho makubwa kama wewe. Sema ndo rangi tu. Kwani ngoja kwanza kuulize swali.
Andrew.
Kwani wewe kwenu hapo hakuna mtu yote ambaye alikuwa mweupe hapo? Vipindi zamani wale waliokufa kufa wote, ndugu zako wote weupe weupe, au mjomba wako, shangazi yako mmoja alikuwa mweupe hapo?
Kwetu ndugu yangu, yani mimi ndo nikiingia kama mzungu. Yaani mimi ndo mzungu kwetu. Hata nikiingia watu wanakuwa wanasema kaka Waiti amekuja.
Sasa unataka nikushauri nini hapo? Umeibiwa! Hakuna kitu hapo. Umepigwa mpira faulo hapo, mmoja faulo. Kapiga goli hapo. Peta. Natia huruma. Mtoto watembea naye kweli afu unajiachia kweli yani. Watu wote wanakuangalia unapotembea mtoto mfana naye kabisa. Ndio ujue kama dunia hii ndivyo ilivyo. Alafu ukawa ukijua kwamba kitanda kizai alama. Kwa ule mtoto usimkatae kabisa. Apole. Pole sana. Huo ndio wanaume huo. Kitu kidume ndio hivyo. Pambana. Lea familia. Pole. Ndio maisha hayo mjini, hayo ndio maisha hayo. Eh? Sio kachukua jukumu la kunyonga bure hapo, ujiangalie wewe. Kitanda kizaa lamu. Kama ulikuwa hujafumba macho una uhakika kweli? Macho kwako wewe. Mwanamke umechanganya. Tena kwaje mtu anatoka maji? Takuwa mkunywa maji ya bedroom. Angalau kwa hapo. Kwa hapo hapo chini hapo. Hamna. Ushahamisha wewe. Mimi nakujua vizuri ushahamisha wewe. Baka mtu na bwana utaenda hivyo hivyo tu hamna. Alafu wewe hivi kuna mtu hapa anapita pita hapa kila siku hapa anapita mtoto wa kiume fulani hivi. Yule jamaa yule simuelewi sijui nani anaitwa nani yule sijui. Nani yako yule?
Mtu gani?
Kuna yule kijana anakaa nyumba ya hapo ya kichumba kile kule kile. Nani yule?
Kijana gani na wewe? Mbona sikuelewi?
Yule kijana yule simuelewi kijana fulani hivi.
Au jirani au?
Huyo huyo kwani namjua mimi jina lake? Wewe si ndio unajuana naye? Yule nani kwako yule? Usicheke. Nani kwako?
Yule mimi yule rafiki yangu tu. Upo. Yaani yule ukisikia udugu wangu ndo yule pale. Yaani yule udugu.
Dudu.
Udugu, yaani udugu wetu yule mimi na yeye ni wa matukio tu.
Wewe mtoto wa kike, yule mtoto wa kiume mna matokeo gani?
Yaani matukio sio kama matukio unadhani wewe matukio, yaani matukio ni leo yani ya mtaani na hapa nyumbani. Leo huyu kagombana na huyu, yule kesho kasutana na huyu, huyu yule kesho kagombana. Hivyo tu tunasambaziana upendo. Hivyo tu.
Hivi wewe mwanamke umefunzwa wewe? Umefunzwa kwani wewe? Eh? Yaani kwenda kufumania huko, kwenda kuharibu ndoa za watu kule, ndio unaona raha. Ndio unaona uko sahihi hapo. Si ujinga huo? Yaani mwanamke ambaye alifikiri bwana linatia shida.
No.
Akawa kwa koma. Na kukanya sitaki. Sitaki. Hata mimi nina moyo.
Sasa mimi nimekuja na umbea wangu wewe kunisikiliza hutaki.
Mimi sina jiwe hapa kwenye moyo wangu hapa, nina moyo hapa. Nimekukanya, nimesema sitaki.
Mtu akisema hataki, hataki.
Sasa mimi umbe wangu atanisikiliza nani? Mimi nikikuletea wewe unajifanyia uko bize hutaki. Mimi
Mwanaume anaita mwanaume mbea. Umeona hapo mwanaume mbea. Mimi siamini hapo, wewe unataka kunifunga kamba wewe.
yule ndo mwenzangu. Ndo mwenzangu akumpa umbea mataputapu yote.
Sasa nakukanya marufuku.
Ah. Sasa maisha gani ya kuishi kwa masharti hayo kama wanajeshi?
Marufuku. Mimi nimeongea hapa. Alafu utatafuta chumba chako utaenda kupanga mwenyewe. Tutashindana kabisa hapa kweli. Yaani mwanamke una mambo ya tabu sijapata kuona kwa Mungu duniani hapa, sijapata kuona mwanamke kama huyo. Na wewe mimi na wasiwasi na wewe. Yule mwanaume yule mimi sitaki kumuona hapa. Na wasiwasi naye sitaki kumuona kabisa. Sitaki urafiki naye. Sitaki ushoga naye.
Maisha gani hayo uhuru?
Sitaki.
Ah. Sasa marufuku hiyo vipi na wewe?
Sitaki kumuona huyo kijana anakuja hapa.
Mimi nitaongea na nani uombea wangu? Nikikuletea wewe hutaki unanifukuza. Mimi yule ndo ananisikiliza, ndo maana nakuwa naye. Mbona nifanyie hivyo naishi kama sina uhuru? Ah.
Kama una neno chimba kishimo. Chimba kishimo, nena maneno yako hapo, ongea yote ya ombe yako. Alafu tuone kama kuna mtu atakung'ang'ania wewe akili yako. Nimeshakupiga marufuku. Sitaki kumuona yule kijana afika hapa. Kweli utakuja kutumbuana visu kweli hadharani, nakwambia hapa. Nakwambia hadharani utakutumbuana vitu hapa. Mimi ndo natoka hapa, iwe hela nilokuachia hapo, iwe itoshe hiyo. Usiende kutumia kwa faida uje unipigie simu hapa eti hela haijatosha.
Kuona kile kijola cha sale.
Hapo utakuwa jana cha sale siku nyingine hiyo mpaka mwezi uishe.
Sasa mamangu mwezi uishe tena hiyo shughuli sitakuwa shapita.
Nimeshasema mwezi ukiisha ndo utajua. Kiatu changu kile kwa hapa. Ndo sasa unaikaje huku nje? Ah. Wewe bila
Ah, mimi mwenzenu ah.
nashindwa hata kuanzia wapi mwanamke mbavu sio kwa na akili wewe. Nashindwa kuanzia wapi? Yaani imefikia hata unavunja kibubu changu wewe kweli? Eh? Mwanamke usiotumia akili wewe ukajua kama mwanaume wangu anahangaika na maisha haya. Unakuja unavunja kibubu kiasara hasara tu hapa. Alafu unaongea na wewe unaangalia pembeni, unakaa pembeni. Unakaza kuangalia pembeni, unaangalia chini maana yake ni hapa. Alafu mke wangu una akili kabisa, una akili. Unavunja kibubu, unajua nilikuwa nimeweka bega room. Alafu unakuja kula bela watu wametumia hela mbona? Hela watu wamepeleka wapi wewe?
Mama alikuwa anaumwa hoi. Sasa mimi ningefanyaje wakati ile ziko humo humo ndani?
Mama alikuwa anauma. Kama mama alikuwa anauma hata angenipigia simu mimi hapa. Angenipigia simu mimi ningejua anafanya maarifa gani hapa. Lakini sio kufikia hata kwa kibubu changu kapasua wewe. Yaani wanawake wengine sijakoje. Yaani natamani kusanya kichwa chako nikitie katika mtaro wewe. Ndio utajua kwamba leo mimi sina akili vizuri wewe. Yaani mimi ndio nilikuwa mchaga mwisho. Mchaga mwisho kabisa. Mimi nimejinyima, nimetunza hela, nimefikisha 300,000 yote umeitoa yote umepeleka nyumbani kwa mama. Yote 300,000 yote nzima. Mimi lakini kiwanja kile tanuaje, kile kiwanja kile tanuaje, nitajengaje nyumba hapo? Yaani sina kila kufanya wewe, sina kila kufanya wewe. Yaani mimi jana mke mwingine sijui ikoje. Ipo ipo tu haeleweki, iko mbele, iko nyuma, ipo ipo tu hapo. Wakina Solomoni wale kwao pale wanajenga, kuna nyumba pale. Yaani watu wanataka mimi nikae hapa kila siku. Au mpaka Yesu arudi hapa nikute hapa hapa kwa nyumba ya kupanga hapa.
Sasa ulikuwa upo.
Hakuna, usiniambie hivyo bwana wewe. Usiniambie usilete habari zako hapa za mapenzi hapa kwenye hela wewe. Mimi na kazi ya kukaa kwako ni majumba ya watu, nalinda majumba ya watu kokote, magari yote nalinda mimi huko. Na kusanya kusanya hela vyangu hapa zifike hata 300,000 laki ngapi 400,000 hivi. Imefika 300,000 400,000 umetumia zote. Alafu nakuja kuniambia eti mama alikuwa anauma hapa. Kwa kazi gani hapa? Wewe nataka hela yangu irudi hapa. Usinitake kichwa chako cha mapenzi hicho, nataka hela yangu irudi hapa. Sitaki mimi kwenye hela. Mchezo kwenye hela sitaki, mchezo wa hela sitaki mimi. Kuna bwana kwetu takufungua siku moja moja tupili bone. Tubili bone wewe takutukala tu silo la ngoni ndo utajua mimi kweli na sina. Nataka hela yangu irudi hapa. Hela irudi hapa.
Kuna nini?
Baba Roy, kwani kuna nini? Mi Baba Roy, si ndio?
Unajua mume wangu mimi nashindwa kukuelewa. Haiwezekani mimi majirani wanichanganye waniumize moyo, wewe pia tena unakuja na madai hizo hizo za kuniumiza mimi moyo kweli?
Jamii nzima hakuna mtu ambaye ajui kama Roy sio mwanangu.
Jamii wewe Baba Roy inakuhusu nini? Wewe dili wewe na damu yako.
Nakuomba tu mama, nenda mpeleke mtoto kwa baba yake. Mimi sio mjinga kila siku nikae nitapeliwe. Mimi toka mara ya kwanza najua kabisa kama huyo sio mwanangu. Sema nilikuwa nakaa natafuta ushauri, natafuta vigezo na niangalie nitakwambia vipi, lakini nataka umrudishe huyo mdoli wako, umrudishe kwa baba yake. Mwambie bwana huyu ndio baba yako. Wanafanya mimi mjinga nalea damu za watu tu.
Allen, inatosha, inatosha Ale. Kwani unadiriki leo kumuita mwanao mdoli? Yule mtoto kufanana na mimi rangi ndio imekuwa shida. Ina maana watu wote sio wangekuwa wanafukuzwa huko katika nyumba zao kweli?
Unasemaje? Muda ambao nimepoteza mimi kukaa kukulelea wewe mwanao na unisumbue tena paka hospitali, si ndio maana hela zangu hazina kazi. Nakaa nahangaika mimi nakuja nalelea watu, nalelea mbegu za watu hapa manake. Mtoto hajafanana na mimi hata kidole, hata kucha hajafanana na mimi.
Baba Roy, inatosha. Mimi leo kweli kwa kunidhalilisha unaniambia wewe Roy sio mwanao kweli?
Wewe.
Amna, haiwezekani tu kisa rangi eti na wewe unikatae.
Wewe mama Roy, sikwambie mtoto anajua kabisa, hakuna mtu ambaye asijua, na mwenyewe anajua mtoto sio wangu. Hajafanana na mimi hata kidogo huyo mwanao, sawa? Nenda mchukue mdogo wako mpeleke kwa babake.
Leo kweli unasikiza maneno ya watu unaikataa damu yako.
Wewe nani bwana, toka bwana. Bwana.
Naomba unijibu. Ndio sisi tunaondoka. Je, mtoto atakapokuwa hutohitaji akujue wewe kama babake au asikujue?
Yaani sitaki chochote kuhusu huyo mwanao, nenda kamtafute baba yake. Sitaki kujua anaumwa kidole, anaumwa kucha, anaumwa nini, sitaki taarifa nayo yoyote. Toka, nenda kamchukue mdoli wako mpelekee baba yake.
Allen, nakuuliza mara ya pili. Huyu mtoto ukija kupata ukweli ukajua ni wa kwako. Je, unataka
Nimekwambia toka, sina habari ya mtoto, mimi mtoto wa kwangu, mtoto wangu.
Sawa. Asante kwa kuniumiza moyo. Haya ndio malipo ya ahadi zako zote ulizoniambia. Na leo unaamua kunizalilisha mbele za watu.
Mama Roy, nimekwambia nenda kachukue mdoli wako mama, sawa? Nenda kamtafute ulozaa naye. Wakati mnakaa huko mnamtafuta mkasema yule bwege nende nikamsingizie mtoto.
Baba Roy, inatosha. Siku ukija kujua kama Roy ni mwanao, utakuwa na haki.
Nenda mchukue huyo mdoli wako mpeleke kwa babake. Nafikiri mimi nafuga fuga matangula tu hapa, nakaa nahangaika natafuta hela na kuja huku nalea damu sio kwa yangu. Nani ambaye hajui kama wewe mwana wewe Roy sio mwanangu? Mbavu wewe. Wewe nalea lea tu mtoto sio wangu. Mimi nalea lea tu siku zote. Kila mtu anajua kama mtoto sio wangu.
Udugu hujapata mapya kwa Mama Roy huko?
Hivi ndugu, unajua mimi kwanza kikao hichi nataka nikuulize wewe. Maana mimi sijasikia sasa hivi kidogo kama pamepoa hivi pamenyamaza.
Mimi ninayo mapya, lakini sio ya Mama Roy.
Mengine Udugu naye unaswampa.
Ya nyumba ya pili. Ndugu yangu mimi bila hivyo sina raha. Unajua ndo kama chakula.
Ah sana. Unywanywa tena, unywanywa tena udugu unywanywa.
Acha ndugu yangu.
Hebu nipe.
Jana hiyo. Fumanizi.
Wewe.
Mwanamke nakwambia yuko na mume mwanaume mwingine ndani anajiachia. Mwanaume wake karudi, kawakuta ndani.
Usiniambie wewe.
Kipigo hicho. Nitamani refa.
Usinipigie simu.
Ndugu yangu nimekupigia ulikopatikana.
Ah, simu yangu ilizima.
Ndio umemkosa hapo unyonyo wenyewe.
Haya wewe.
Ah. Ndio hapo. Basi umekosa udambu. Mimi nikaangalia pale. Yaani ningekuwa na simu kubwa ningechukua. Je, nikuonyeshe.